Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Usithubutu kuongea chochote, nitakufyatua ubongo. Wewe ulisema siwezi kufanya chochote.
Basi naondoka. Naondoka.
Ina maana kumbe mume wangu aliuawa kwa makusudi.
Mm. Hivyo ndivyo nilivyoambiwa, na kwa sasa nimeanza kuamini kwa sababu ya hii hati.
Hati?
Ndiyo, shika ujionee mwenyewe. Nyumba anayoishi Harakeni ya kwake mwenyewe.
Naona kama ni ndoto hii.
Wala sio ndoto. Wewe sasa hivi kuwa mpole. Yule kijana nataka niambie siri zote ili tujue tunaanzia wapi.
Pole.
Asante. Unaniogopa?
Hapana, sikuogopi.
Najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana, lakini baba yangu alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja ya kuuza magari. Kwa hiyo bosi wake alimpatia hii kwa ajili ya ulinzi. Sasa alipofariki mimi nikawa nimeichukua kwa ajili ya kuihifadhi.
Ah, sawa.
Kuwa na amani, mimi sio mhalifu.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi nimekumisi tu baby.
Nakumiss pia.
Siri ya huba mapenzi, fungua macho yako moyo uone ninayoyapitia, napitia.
Halo, unaendeleaje?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Sasa nilikuwa na kuomba kesho tukutane kwa ajili ya kwenda hospitali.
Sawa baba, hamna shida.
Haya, siku njema.
Vipi? Wema?
Yeah, hamna shida.
Okay.
Sasa Veso, nafikiri ungetupisha mara moja kwanza. Sawa boss. Mimi na swali moja kwako. Uliwezaje kuingia ofisini na kuchukua maboksi ya supplement?
Hilo swali ulipaswa umuulize mfanyakazi wako.
Mimi nataka jibu la uhakika kutoka kwako, na ndio maana nimekuita hapa.
Cha kukusaidia tu, Veso alinisingizia. Mimi sijaiba.
Eh?
Wewe muulize vizuri, atakwambia ni nani ameiba.
Wewe unahisi nani alikuwa ameiba?
Wewe muulize tu Veso, na kama hata kwambia nani ameiba, nakupa ruhusa nipigie muda wowote ule. Uwe na kazi njema bosi.
Oh, RK. Karibu, nakuona umepona sasa.
Yeah. Namshukuru Mungu niko sawa.
Pole sana.
Asante. Nimekuja kurudisha funguo za ofisi.
Kwa nini?
Nimeamua kuacha kazi.
Ina maana unataka kuacha kazi kwa sababu kile kilichotokea?
Sidhani kama naweza kufanya kazi kwenye ofisi ambayo adui yangu anaweza kunifikia muda wowote. Na right kama ningejua Duma ndo mume wako, wala nisingejichanganya kufanya kazi kwenye ofisi yenu.
Hapana, yule hahusiki na chochote pale. Ile ofisi ni ya kwangu mimi na mdogo wangu. Hata hivyo hajui kama kuna ofisi ya supermarket.
Basi naomba tu nipumzike. Nikiwa tayari kufanya kazi nitawaambia.
RK, unaonekana haupo sawa kiakili kabisa. Pole. Kiakili.
Thank you.
Mi naomba nikutoe out kidogo japo ka refresh akili yako, sawa?
Hapana. Usijali kuhusu mimi, nitakuwa sawa tu.
Embu acha ubishi. Ngoja mimi nikabadilisha nguo then tutoke, sawa?
Mo, nataka uniambie Nilipotoka uliingia chumbani kwangu?
Hapana kaka, hata siku moja mimi sijai kuingia chumbani kwako.
Una uhakika?
Ndiyo. Vipi, kwani kuna tatizo?
Ngoja niendelee kufanya uchunguzi. Kuna hati ya nyumba ile anokaa RK sioni.
Kaka, hapo inabidi uongee vizuri na Aisha. Atakuwa labda ameichukua amempelekea bwana yake Rk.
Hello baby.
Yes baby.
Uko wapi saizi?
Niko tu hapa sehemu nimetulia.
Okay, nitaka nikwambie kwamba leo nipo tayari kuja kulala kwako.
Ah, baby, kweli unakuja leo?
Ya, niandalie tu chakula kizuri.
Sawa, nakuahidi nitaifanya kuwa siku nzuri sana kwako leo. Haya.
Bwana Maliatabu, tumefanya vipimo vizuri tena kwa uangalifu mkubwa sana. Na vipimo vinaonyesha kuwa hakuna mahusiano yoyote baina yenu. Dokta, tunashukuru sana. Karibuni sana.
Kama hutaki kuniambia ukweli, nampigia simu Maria.
Bosi, mimi sina mtu yoyote ninayemjua zaidi ya Maria. Na hata nilipoenda kwake, yeye mwenyewe alitoa hizo box na kunikabidhi mimi. Labda tu huenda anataka kumsingizia mtu mwingine.
Wewe una uhakika aliyeiba mzigo ni Maria? Sasa mimi nampigia simu. Kama akinitajia mhusika, maana yake wewe ndo nakufungulia kesi.
Bosi, usimwamini sana Maria. Alafu bosi, ukumbuke hakuna mwizi anayekubali wa tukio alilofanya.
Ngoja nimpigie. Mjomba, shikamoo.
Mjomba, uko wapi?
Niko hapo kazini.
I say, yule Aisha sio binti yangu bana.
Eh? Umepima naye kabisa mjomba?
Hapa ninapokuambia nimetoka hospitali, nilikuwa naye.
Sasa hivi ukiwa na line ya Halotel unaweza ukapata bando hadi GB 10 kwa shilingi 10,000 tu. Lakini ukiwa na 13,000 unapata GB 15. Sogea kidogo. Kuna huyu jamaa anaitwa Chris Bando.
Huyu ndiye anayeongoza kwa kutoa huduma za bando nchini Tanzania. Wacha nikupe namba zake ili uweze kumpigia akupe huduma za bando la kutosha. Namba zake ni 0615 75 43 03 na namba zingine hizo hapo. Hakikisha unapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luwaga. Chris Bando, enjoy Kitonga.
Halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka.